بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa katika hali ya kumalizia kusoma kitabu al-Janaiz katika kitabu cha Imam Sa'di rahimahullah, Manhaju Salikin. Tulianza katika darsa iliyopita kuzungumzia kauli yake وقال زوروا القبور فإنها تذكر بالآخرة، رواه مسلم. قال وينبغي لمن زارها أن يقول السلام عليكم أهل دار قوم مؤمنين إلى آخره. يستحب إذا زار الإنسان القبور أن يسلم على أهل القبور ويدعو لهم بما كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعلمه الصحابة. Yapendekezwa kwa yule anayezuru au yapendekezwa kwa yule atakayezuru makaburi awe atawasalimia wale waliozikwa katika makaburi yale na kuwaombea kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu hiyo na dua kama hiyo ifundisha kwa masahaba wake. فعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم، عائشة رضي الله عنها alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaifa aqulu lahum, yani ahla alqubur, ya Rasulullah, niwaambie nini nikienda kuzuru makaburi, niwaambie nini wale watu waliozikwa katika makaburi yale? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, quli, sema, assalamu ala ahli ad-diyari min almu'minina walmuslimin ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. رواه الإمام مسلم. Kwa hivyo katika salamu ambazo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndani yake muna dua ni hii iliyothubutu katika hadithi ya Aisha katika Sahih Muslim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunza Aisha kusema assalamu ala ahli diyari min almu'minina walmuslimin ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. وعن بريدة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر، فكان قائلهم يقول. بريدة رضي الله عنه asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba wanapokwenda makaburini, alikuwa mmoja wao akisema assalamu alaykum ahla ad-diyari min al-mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah lalahiqun.
As'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Ukitizama hii salamu utakuta ndani yake mna salamu na kabisa kuombea dua wale maiti uliowazuru. Na hii ni katika kuzuru makaburi yote kwa ujumla. Kila makaburi unaoyazuru hii ndio salamu unaotoa, isipokuwa kuna sehemu ambayo ina salamu tofauti na hizi salamu ambazo hutolewa katika makaburi ya Waislamu. Amma ziyaratu qabr النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، أما زيارة ya kuzuru kaburi la Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake wawili Abu Bakr na Umar, فالوارد عن الصحابة هو السلام. Kile kilichokuja kutoka kwa masahaba ni salamu. Faqad kana Ibn Umar yaqul, Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akisema assalamu alayka ya Rasul Allah, assalamu alayka ya Aba Bakr, assalamu alayka ya abati, thumma yansarif. Alikuwa akitoa hii salamu peke yake. Kwa hivyo hapa tunaona kuna tofauti katika kusalimia kienda ziara kaburi la Mtume sallam na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar, na katika hali ambayo tulioitaja mtu akienda makaburini. Kwa hapa kilichothubutu kwa salaf ni salamu, kusema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Aba Bakr, assalamu alayka ya abati, yani ya Umar, sababu ni baba yake, kisha uenda zake. وهذا الأثر صححه الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله، الشيخ ابن عثيمين رحمة الله تعالى عليه سيما بعد أن يصلي في المسجد النبوي أول قدومه ما شاء الله أن يصلي، baada ya mtu kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile ambacho Allah atamkadiria kukiswali, yadhhabu lisalami ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, taenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Qala fayaqifu amama qabri an-nabi sallallahu alayhi wasallam mustaqbilan lilqabri mustadbiran lilqiblati, atasimama mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amelielekea kaburi kwa uso wake, na qibla kitakuwa kwa maungo yake. Fayaqul, atasema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Au hii ndiyo salamu atakamsalimia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa in zada shay'an munasiban fala ba's, akiongeza chochote kile ambacho chanisibiana na hapa haina neno. Mithla an yaqul, kama kwa mfano akisema assalamu alayka ya khalil Allah wa aminihi ala wahyihi wa khiratihi min khalqihi ashhadu annaka qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi. Ikiwa utaongezea haya haina shida yoyote, na ikiwa utashikamana na kile walichokuwa wakifanya masahaba ni aula. Assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ingawa ukiongeza haina tatizo. Wa in iqtasara ala al-awwal fa hasan. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ikiwa mtu atashikamana na ile ya kwanza ni bora. Qala wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أبا بكر، السلام عليك يا أبتي، ثم ينصرف كما tulivyotaja hii athar hapo juu. Sheikh Ibn Uthaymeen asema thumma yakhtu khutwatan au khatwatan an yaminihi, kisha atasongea hatua moja upande wake wa kulia, kwa sababu kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam liko mbele, kisha nyuma yake Abu Bakr akasongezwa kidogo upande wa kulia, uso wake waelekea qibla, bimaana kichwa cha Mtume sallam, kisha kwa nyuma kasongezwa mbele kichwa cha nani? Abu Bakr. Kisha nyuma yake Umar akasongezwa mbele tena kidogo, ikawa ni kama wapengana mfano wa ngazi vile. Kwa hiyo Mtume sallam akiwa mbele, kisha Abu Bakar, kisha Umar, na wote vichwa vyao vyaelekea qibla. Kwa hiyo ukiwa umesimama wakipa mgongo qibla na kuelekea mbele, utakuwa waelekea nyuso zao, uso wa Mtume sallam, kisha Abu Bakar, kisha Umar. Kwa hivyo kila hatua moja ukisongea utakuwa wasongea kwa Abu Bakar, kisha ukisongea tena hatua moja uenda kwa nani? Kwa Umar radhiyallahu anhu arda. Qala ثم يخطو خطوة عن يمينه ليكون أمام أبي بكر رضي الله عنه فيقول، kisha tasonga hatua moja atakuwa mbele ya Abu Bakr radhiyallahu anhu, kisha atasema assalamu alayka ya Aba Bakr, assalamu alayka ya khalifata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ummatihi, radiyallahu anka wa jazaka an ummati Muhammadin khaira. Waweza kusema yote, au waweza kusema assalamu alayka ya Aba Bakr kama alivyokuwa akifanya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Thumma yakhtu khatwatan an yaminihi, kisha atapiga tena hatua moja upande wake wa kulia, liyakuna amama Umar radhiyallahu anhu, ili awe mbele ya Umar radhiyallahu anhu. Fayaqul, atasema assalamu alayka ya Umar, assalamu alayka ya amira almu'minin, radiyallahu anka وجزاك عن أمة محمد خيرا. Toa salamu kwa Umar na kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi naye na amlipe kheri kwa yale aliyoyatanguliza katika huu umma. Na hawa wawili ndio wabora wa masahaba, na kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala wakazikwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau kariha ar-rafidha al-kuffar ad-dhullal, hata wakichukia rafidha waovu, rafidha hawana Uislamu, wala wasikudhihirishie wewe. Maskini hao watu wa humu humu, hawa washia wa Kibantu, mashia wa Kigolo huku hawafahamu. Utakuta mashia wakiingia huku hawatukani masahaba, mwanzo huanza mbali. Sasa akitukana masahaba utakuwa mshia? Huwezi kuwa mshia. Lakini kama wewe ni mwerevu utasoma vitabu vyao wanavyovitegemea, wazungumza nini. Na watu wakizungumzia mashia hapa atakaieleweke. Kuna baadhi ya watu mutaatifi, lakini siwaoni mimi kutukana masahaba. Ya akhi, hatuzungumzii hawa wa Kibantu, sisi tunazungumzia mashia wenyewe na itikadi zao na vitabu vyao wanavyovitegemea. Kwa hivyo usidhikike wewe.
Usione dhiki. Alafu ikiwa wewe ni katika ahli sunna, uona dhiki gani wewe mshia akizungumzwa? Isipokuwa una chembe chembe za kirafidha. Na kichembe za kirafidha. Ndio yule rais wao alipokwenda pale akawatusi hawa masahaba wawili, akiwa pale yuko Asadu Sunna Al-Hudhaifi rahim hafidhahu Allah Ta'ala, Imam al-Masjid an-Nabawi, yuko hai mpaka leo. Akamuona yule rais wa Iran akiwatusi masahaba wale. Iko risala ndogo ya khutba yake aliyotoa Ijumaa hiyo. Huwa khutba yaandikwa, sio? Ile karatasi akaikunda kunda akaitia mfukoni. Kateremkia mshia huyo. Alitamani ardhi ipasuke aondoke pale mahali. Hakuna cha rais wa Irani wala nini. Tandika kisawa sawa. Kisha ikatoka katika risala mzuri sana inayozungumzia kuhusu hili tukio lililotokea na uovu waliokuwa nao Rafidha. Qala وليكن سلامه على النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه بأدب. Na salamu anapoitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wawili iwe ni kwa adabu, wa khafdh as-saut, na kushusha sauti yake, asipaze sauti. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi hayyan wa mayitan, haijuzu kunyanyua sauti yako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utajua ni makhurafi, mtu wa bid'a, mjisufi na mashia ndio wenye adabu, ama ahlus sunna pale utakapofika pale. Maana upande wa akina mama wa Kimisri wale wakishamaliza kuswali pale Raudha upiga na vigelegele vinavyopigwa kwenye maklabu, na wanawake wasiokuwa na adabu ndio upigwa vigelegele katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa upande wa wanaume fujo, wengine na mabarua, watupa mabarua, sijui wataka wapeleke wapi. Ile si posta jamani, barua zako peleka posta. Na siku hizi watu watumii tena mambo ya mabarua, siku hizi watu watumia simu, mtandao, email, nini, hakuna tena mambo hayo. Lakini bado tumunkazana na vijikaratasi, watu salamu na maombi yao. Fa inna rafa'a sawt fi almasjid manhiyun anhu la siyama fi masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa inda qabrihi. Kunyanyua sauti msikitini kumekatazwa, haswa ikiwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intaha kalam Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Mas'ala: حكم السلام على أهل المقابر عند المرور من سور المقبرة. Nini hukumu ya kuwatolea salamu maiti ikiwa wapita na makaburi yamejengwa ukuta, kuna ukuta pale, nini hukumu ya kutoa salamu? Suila al-allama Ibn Baz rahimahullah, idha marartu bil maqabir hal usallimu alayhim wa ana mathalan fi sayyarati wa bayni wa bainahum sur al-maqbara am la budda min as-salam 'inda al-wuquf 'alayhim dakhil al-maqabir? Aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ikiwa nitapita makaburini, je, niwasalimie? Ni maiti, na mimi kwa mfano niko katika gari yangu na baina yangu mimi na makaburi kuna ukuta, ama ni lazima nisimame kisha niende niwe ndani ya makaburi ndio nitoe salamu? Faajaba rahimahullah, idha tayassara alwuquf alayhim yakunu aula wa akmal, ikiwa utaweza kusimama pale kwenda kutoa salamu ni aula, Ni bora na ni kamilifu zaidi. Tanzilu wataqifu ala almaqabir wa tusallim, ushuka simama pale makaburini kisha watu wa salamu. Wa in sallamta min ba'id fala ba'sa insha Allah, na ikiwa utatoa salamu kwa mbali pia haina tatizo. In kunta qariban bihaythu yasma'un, ukiwa karibu ile salamu waweza kuitoa ikasikika. Wa in nazalta wa waqafta ala aljidar wa takallamta, na ikiwa utashuka utasimama pale ukutani ukazungumza ukatoa ile salamu, yakunu hadha akmal wa ablagh, hii itakuwa ni kamilifu zaidi ikiwa utasimama pale ukutani utoe salamu. Taqulu, utasema assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun yaghfiru Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin nas'alu Allah lana wa lakum al'afiyah Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Kullu hadha tayyib, yote haya ni mazuri ukifanya. الرسول صلى الله عليه وسلم قال زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة. Mtume صلى الله عليه وسلم amehimiza watu wazuru makaburi kwani hukumbusha akhira. Wa idha marra al-insanu biha wa sallama alayhim lahu ajrun kabir, na mtu ikiwa atapita atasalimia wale maiti basi ana ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala. ومن كلام الإمام ابن باز نجد أن المار على المقابر يسلم على أهلها ولو كان من وراء السور. Kwa maneno haya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi tupata kuwa yule mwenye kupita katika makaburi huwasalimia wale waliozikwa hata kama ni kwa nyuma ya ukuta. Na ukitizama katika vitabu na maraja utakuta wanaovyuoni wa kale hawakuzungumzia masala haya, na hili lawezekana ni kwa sababu wakati ule kulikuwa hakujengwi ukuta katika makaburi, kinyume na leo ilivyo. Leo usipojenga ukuta atakuja mtu ataiba ile ardhi. Usipojenga ukuta kwenye makaburi, kuna watu hawamuogopi Allah, waona kesho jumba la bwagwa ama kesho kutwa kushageuzwa imfanywa nini barabara. Sasa watu wako hai wahitaji ya nini maiti bana, funika barabara. Kesho yeye pia atakwenda kule kule. Yeye huyu anayezungumza huyu kesho yuko kule kule makaburini, aone ile udhia wanaohisi maiti wakifanyiwa udhia kama hiyo. Watu hawana ihtiram na makbara, haswa katika nchi zilizojaa ufisadi. Utakuta mashaallah, siku ya kwanza, siku ya pili, jumba la angushwa ile mifupa kando, jamaa wajenga majumba. Kuna makaburi humu yamejengwa majumba makubwa makubwa hivi, kubakia kidogo tu makaburi. Mashaallah, jamaa wajenga tu. Allahu almusta'an. Kwa hivyo yajuzu kutoa salamu hata kwa nyuma ya ukuta. Wadhālika lianna umura al-akhirah la tuqasu bi umuri ad-dunya. So mambo ya akhira hayapimwi na mambo ya kidunia. Kama annahu la yushtaratu raf'a as-sawt 'inda as-salam bihaythu yasma'u kull man fi al-maqbara. Wala sio sharti kunyanyua sauti unapotoa salamu kuwasalimia maiti. Toa tu kwa sauti kiasi kama ilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba na kufanya. ولأن الزائر قد يدخل المقبرة ويسلم على أهلها وهو لم يشاهد كل القبور. Hata wewe unayekwenda makaburini pale kutoa salamu, utoa salamu alaykum ahla diyari, toa salamu, toa assalamu alaykum ahla diyar. Hata kama kuna sehemu zingine za makaburi hujaziona na yatosheleza, au nyanyui sauti. فالمقصود هو الدعاء للأموات بالسلامة والرحمة. Kwani malengo ni kuwaombea wale maiti. Ukitoa salamu waombea salama na waombea rahma. Wadhālika hasilun wa huwa la yarahum wa rahmatullahi wasi'a.
Na hili lapatikana hata asipowaona, na rehma za Allah ni kunjufu. Mas'alatun ukhra, hal yushra'u lilmar'ati ziyaratu alqubur? Je, yajuzu kwa mwanamke kuzuru makaburi? Hii masala kuna ikhtilaf baina alulama, lakini nitaingia katika kauli ambayo naona ina uzito zaidi, na hakuna tatizo ikiwa mtu yuona kauli nyingine, la bas. Qala al-allamah al-Albani rahimahullah, والنساء كالرجال في استحباب زيارة القبور. Wanawake ni sawa na wanaume katika kupendekezewa kuzuru makaburi. Wanisau karrijal fi istihbabi ziyarati alqubur liwujuh, kisha akatoa sababu. Al-awwal, umumu qawlihi sallallahu alayhi wasallam fazuru alqubur fayadkhulu fihi an-nisa, kuenea kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema mzuru makaburi, ndani yake waingia waume na wake. Pili, thani, musharakatuhunna ar-rijal fi al-illati allati min ajliha shuri'at ziyaratu al-qubur, wanawake washirikiana na wanaume katika illa na sababu ambayo kwa sababu yake imependekezwa kuzuru makaburi. Fa innaha, katika hadith, fa innaha turiqu alqalba wa tudmi'u al'aina wa tudhakkiru al-akhirah. Na wanawake pia wahitaji nyoyo zao kulainishwa. Mwanzo hao wa sasa wataka sana kulainishwa nyoyo zao, hawa asri hii wanawake watakikana kulainishwa sana nyoyo zao. Watudmi'u al-aina, yatoa machozi mtu kwenda kuzuru makaburi. Watudhakiru al-akhirah, na yakukumbusha akhira. Kwa hivyo wao washirikiana na waume katika hili jambo, kila mmoja iwe hitaji hili jambo. Athalith, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad rakhasa lahunna fi ziyarati al-qubur. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapa ruhusa wanawake kuzuru makaburi fi hadithaini, katika hadithi mbili. Hafidhathuma lana ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha, ametuhifadhia hii hadithi ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha. Na hizi hadithi akazitaja Sheikh Al-Albani. Mimi nimetaja hizi sababu kwa kifupi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.